Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Leo tuko maeneo ya location, maeneo ya O3. Ni vile tunaanza mwaka mpya, mwaka wa 2024, na ni hapa tunakuja kupiga mastori na watu tofauti tofauti, bila kusahau Mwaga Sombe ana furaha ya mke wake aliweza kujifungua mtoto wa kiume. Ya oh, big up sana na asante sana Mungu wangu kama kawaida. Azege, twende zetu basi tuweze kupiga mastori na watu tofauti tofauti kama kawaida. Ya kijana, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh.
Uko fresh? Na misha nasemaje?
Ah, poa poa tu, ipo salamu.
Ya leo tuko mwaka wa 2020 na ngapi?
Ah, 24.
24.
Ya.
Sio 23.
Hapana, 24.
Na tunaona leo ni vibe kali sana, labda una chochote ambacho unaweza kuambia mashabiki?
Ah, mashabiki tunawatakia heri ya mwaka mpya. Yeah.
Okay.
Yeah, of course.
Asante, labda tunaweza kuchukua mahoni kidogo kidogo kwa watu tofauti. Ya, mambo vipi?
Ah, kama kawa.
Uko fresh?
Kama kawa yani.
Ya, leo tunakuona location hapa. Kuna nini ndugu yangu?
Yaani nipo sana, tofu nipo na mademu kibao unajua? Nipo na mademu kibao mwanangu.
Tunapenda tuwaone mademu wako wapi?
Eh bwana, mademu nimeacha location wanapika picha lakini nipo stage namba moja hii. Au sio?
Ya. Ya, pamoja sana, labda ni mwisho kwa mashabiki.
Baridi mwanangu. Eh bana, mashabiki wote wanaofuatilia TV, sawa? Wagundua kwamba hii hapa nini? Eagle Classic. Napiga Eagle leo.
Vizuri sana.
Sikukuu namba 1 Januari.
Ya.
Mr. Katuni nipo kwenye stage.
Asante sana. Ya, twende zetu zege. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe. Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mastori na watu tofauti tofauti na tuko location. Ya, na vile tumeweza kukutana na kijana fulani hapa, labda tuweze kusikia mawili matatu kwa ajili yake. Mambo vipi?
Poa bro.
Uko fresh? Na mission inasemaje?
Safi kabisa. Ah, fresh tu.
Tunakuona location, labda kuna nini hapa?
Da bro, mimi nashukuru sana kuona mwaka mwingine tena. Yaani ni furaha tosha kwangu yani.
Okay?
Yeah.
Na labda mpaka Mungu akusaidie uweze kufika mwaka, unaweza kuambia watu kitu gani?
Ah, da tushukuru Mungu sana. Tushukuru Mungu sana kwa sababu Mungu katuona sisi ndo wazuri kuliko wale walio nani waliofariki. Yaani inabidi sana tumshukuru Mungu kwa hilo.
Okay? Okay.
Ah.
Neno la mwisho kwa Mungu wako.
Yaani namuomba tu anilinde tena mwaka mwingine ili niweze kumuona mwaka mwingine na awalinde hao walio na mwaka huu mpaka tena wafike mwaka mwingine. Na nawaomba kabisa timu ya Alexander TV na pia Mungu awalinde.
Asante sana.
Haya.
Ya, ni vile tunaendelea kupiga mastori na watu tofauti tofauti. Na hitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Leo ni mwaka mpya, mwaka wenye amani na furaha. Tunazidi kupiga mastori na watu tofauti. Brother, mambo vipi?
Fresh brother.
Uko poa?
Poa kabisa.
Ya, umejisikiaje kufika mwaka mpya ndugu yangu?
Ah, nimejisikia furaha sana kabisa. Nimejisikia furaha sana eti.
Na alafu nimeona umetokelezea, alafu sijaona pembeni kama una mama la mama.
Yaani ni shida sana brother, unajua kama kipindi kama hichi. Yaani ni vibe mimi mwenyewe tu na marafiki zangu.
Ya, lano na chochote cha kuambia mashabiki?
Mashabiki. Ah, tumuombe Mungu tena tufike mwaka ujao tena. Sina wengine ya kuongezea kabisa.
Ya, naona mashabiki wanazidi kutuzumuzumu kwa kuweza kufuata watu tofauti tofauti, na ni vile nafuata mabeautiful, lakini mabeautiful watu wanatukimbia sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Mbona kimbia dada yangu? Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Mishe nasemaje?
Safi tu.
Labda una chochote cha kuambia mashabiki kutokana na siku ya leo? Leo ni siku ya furaha.
Nime celebrating leo. Yani sijui seme yani unyama kwenda mbele.
Unyama. Asante sana. Ni vile tunazidi kusikia mahoni tofauti tofauti. Vijana, mambo vipi?
Fresh
Sawa. Mko poa?
Majanga yalikuwa ni mengi mwaka 2023 mzee. Majanga yalikuwa ni mengi.
Tulikuwa tunalia ovyo.
Naitwa Ramadi Search me
Na kama uko na furaha tunapata tuishi kitu kimoja kama kweli kweli mna furaha.
Yes, nitaimba.
Bora ya mahaba niongeze kwa Yesu, kesho nide mbinguni. Ani! Ani! Ani!
Naamini kweli eh?
Piga ngoma la Zuchu. Ani! We miso misondo.
Ya, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Niambie. Nakuona leo location.
Kama kawaida yangu.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Mahua.
Maua.
Na umetokelezea unyama fulani dada yangu.
Asante.
Labda una chochote cha kuambia mashabiki kutokana na siku ya leo?
Yaani siku ya leo tunataka niwaambie mashabiki, yani siku ya leo ni siku ambayo nimeipenda sana na nashukuru Mungu amenifikisha mwaka kama huu, mambo kama haya.
Okay. Na neno la mwisho kwa mashabiki.
Yaani neno la mwisho tu kwa mashabiki, yani nashukuru sana sana nimefika mwaka mpya. Nilo.
Ndio baba la baba huyu. Mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Niko poa, wanyama.
Sijaelewa hapa.
Hujaelewa?
Ndio mama la mama huyu.
Ya, ndo mama la mama mwenyewe.
Ya, tungependa tuhakiki kidogo.
Uhakiki ule sio unataka kitu gani labda?
Ya, onyesha kitu fulani tu hapa.
Tuoneshe.
Hatari sana jamii, nakubali sana.
Unyama.
Leo ni siku ya vibe, labda una chochote cha kuambia mashabiki kwa siku ya leo?
Sema nini? Mashabiki nawaambia hivi. Leo wanasherehekea birthday ya jamaa wangu fulani hivi. Anaitwa Nation Boy aka Zagu. Sema nini? Leo ndo birthday yake, ningependa kumuishi kwenye Alexander TV. Kila mmoja aweze kumuona. Ya. Happy birthday to you my G.
Asante sana.
Unyama.
Okay. Ya, ni vile tunazidi kupata mahoni ya watu tofauti tofauti. Kijana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? Hivi kwa majina unaitwa nani?
Asfiu.
Kesho saa ngapi?
Kesho. Kesho saa 1.
Na leo ni mwaka wa 2020 na ngapi?
2024.
Kubali sana. Nakubali sana. Ya, mambo vipi kijana?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Madi Courtois Bilivakovic aka Jordan Pickford International France.
Nakubali sana kwa majina yako. Leo ni siku ya furaha na leo ni siku ambayo watu wana enjoy, siku ambao watu sijui niseme nini. Ya, ni siku ya kuenjoy kabisa. Labda una chochote cha kuambia mashabiki kutokana na siku ya leo mwaka 2024.
Mi kitu ambacho nataka kuambia mashabiki ni kwamba ni hivi.
Apata mashabiki
Twende zetu.
Ni hivi. Nawaambia mashabiki wazidi kusherehekea miaka yote ambayo inafuatia hapo mbele.
Ndugu yangu unachanganya. Ya, twende.
Sana. Ndio hicho ambacho nataka kuambia mashabiki. Wazidi kusherehekea kwa miaka yote ambayo inakuja hapo mbele.
Okay.
Kwa sababu ni tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza mwaka tupo. Kuna wengi walitamani safari hii lakini hawakufika. Ndio hivyo tu nataka niwaambie mashabiki wote.
Ya, na ni vile tunazidi kupata mastori, tunazidi kudiscuss mambo mengi. Ya, tumekutana dada yangu hapa. Dada, mambo vipi kwanza?
Poa.
Uko fresh? Umetukelezea dada yangu. Shingapi kwanza jumla hapa?
80,000.
80,000. Na labda una chochote cha kuambia mashabiki kutokana na siku ya leo, leo ni siku ya vibe.
Hamna, mimi sina chochote cha kuambia.
Hauna furaha yoyote kweli?
Nina furaha lakini la sipo vizuri.
Ah, nishaelewa baba la baba yupo.
Baba la baba yupo ila sipo vizuri tu.
Ameenda wapi sasa? Tatizo nini?
Ah, hamna, sipo vizuri tu.
Ah, basi neno la mwisho kwa mashabiki.
Hamna, mimi sina neno la mwisho. Ya, sina neno la mwisho la kuambia. Yaani sielewi.
Asante sana.
Alexander TV for professional update.